Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na Gigy Money. Zari amekuja kujibu kile kinachoendelea kati yake na Gigy Money, moja ya ujumbe ambao alimwandikia Gigy, ambao Gigy aliuchukulia tofauti na mashabiki zake na Watanzania kwa ujumla waliuchukulia tofauti. Ni vile tu Zari alimwandikia akasema kwamba kipindi nina mimba ya Tiffah nilikuwa na kuona kama ulikuwa hauogi, ulikuwa ni mchafu, ulikuwa unanuka na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini meseji hiyo imezua gumzo sana mtandaoni. Gigy aliruka live na kuja kuizungumzia moja ya meseji hiyo, lakini wadau mbalimbali ambao ni mashabiki wa Gigy walichukulia tofauti na vile ambavyo yeye alifikiria. Lakini Zari ameona isiwe kesi, ameona aje ajibu kile ambacho kinaendelea kati ya Gigy na yeye. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kuposti moja ya picha ya Gigy Money ambayo yuko kwenye pozi lake safi kabisa na kusindikiza na ujumbe mrefu kabisa ambao utasema kwamba uaminifu umeweka msingi juu, najivunia yako, Watanzania ni negative na watu duniani. Ndio maana wanaona ni kama hasi. Ujumbe ni chanya ndani, njia zote umefanya, uzuri wako najivunia, wachana na walimwengu wakosa akili, jivunia yako mabadiliko, endelea hivyo hivyo dada, tuma ujumbe. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady baada tu ya kuposti moja ya picha ya Gigy Money kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ukienda pale utakuta ujumbe ameuandika Zari the Boss Lady kwenda kwa Gigy mwana wa Money. Lakini baada ya kupostiwa kwa Zari the Boss Lady, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia ujumbe huu kwenye ukurasa huu wa Instagram, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumza la kwake, kile ambacho kinaendelea kati ya Gigy na Zari the Boss Lady. Hebu acha tupitie komenti mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa huu. Lakini huyu hapa akaja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba umezungumza, lakini kwa Watanzania ni negative na watu duniani, hapo sio kweli jamani. Lakini huyu akaja akasema huyu anataka kutuzoea sasa. Lakini huyu akaja akasema de dada, acha ninyamaze tu. Lakini huyu akaandika komenti yake akasema kwamba mpe kichwa Gigy, umemtukana alafu unajitoa tu kimasomaso. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera sana Gigy, hiki ndo ulichokuwa unakitafuta mama. Lakini huyu akaja akasema kwamba mbona Gigy hajaiona hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gigy akiona ujumbe huu lazima aruke live na tutachambwa mpaka tukome jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika Zari the Boss Lady ni mtu wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watanzania tumekufanya nini tena jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba anajivunia kuwa upande wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba nimeamini wewe, bila Tanzania huwezi kwenda mjini. Kwani ungeandika ujumbe wako tu bila kuweka neno Tanzania, ungefanywa nini jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba ndio maana dada Mange anakuchukia sana, nimegundua leo wewe ni mnafiki. Lakini huyu akaja akasema kwamba hongera Gigy kwa kupostiwa kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady. Haya ndio ulikuwa unayatafuta. Lakini huyu akaja akasema kwamba amepostiwa kinafiki tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ningekuwa ni mimi ningelinga nikalinga nikalinga mpaka basi. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi ningemwambia anitukane tena ili aniposti kwa mara ya nyingine. Lakini huyu akaja akasema kwamba ninaona tu wote mnao komenti hapa ni wapuuzi. Lakini huyu akasema kwamba wasoma komenti kama mimi tujuane.
Lakini huyu akwamba akasema kwamba Zari ni mzuri na ana roho nzuri jamani. Zari the Boss Lady ni mzuri na ana roho nzuri. Lakini huyu akaja akasema kwamba leo tutachambwa mpaka basi jamani. Aliyoanzisha hii mada ni nani jamani? Tumjue. Lakini huyu akaja akasema kwamba leo tunalo Insta, leo patachafuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muda wa Gigy kuruka live amekaribia jamani, hebu mtagi Gigy, kuna ujumbe wake huku Zari anamuita. Lakini huyu akaja akasema kwamba de, ili dada ni lizuri, linazeeka na utamu wake. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni wale ambao wanakutukana, ni wale ambao wanakutukana kisha wanasema hawajakutukana, ndo maneno ya Zari. Lakini huyu akasema kwamba anauma na kupuliza huyu dada. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, unazungumziaje moja ya ujumbe ambao ameuandika Zari the Boss Lady kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwajibu wa Tanzania kuhusiana na kile kinachoendelea kati yake na Gigy Money? Hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa cha kupatia habari.